Mambo inaweza kuwa imefika kikomo, mwisho kwa vijana wetu. Mimi nikikuangalia najiangalia, kuna tofauti yako na mimi. Penye huko mimi nimekuwa. Mimi najua kama Babu Owino anaweza toka kule kwenye slums na akuje na akuwe mjumbe, unaweza kuwa chochote hii maishani. Kwa wazazi wetu, kwenda juu kwa Babu Owino inakupatia encouragement, inapatia mtoto wako encouragement. Wakijua babu kama anaweza fika hapa, hata yeye anaweza work hard awe daktari, anaweza work hard awe mwalimu, anaweza work hard awe mwanabiashara ama awe kiongozi kama babu. Kwa hivyo kupeleka babu juu ni kuleta hope kwa familia. Kuangusha babu pia ni kuambia familia yako na mtoto wako ya kwamba kama babu alifika hiyo kiwango na ako chini, hata mimi siwezi enda mahali popote. Tushikiane mikono, tuendelee mbele. Kwa mambo ya siasa, kuna mambo mengi sana juu ya siasa. Mimi watu wenye naheshimu maisha yangu ni nyinyi wananchi. Wale wadozi walichaguliwa kama jinsi ambavyo mimi pia nilichaguliwa. Kwa hivyo wale wadozi sio wadozi wangu. Mimi wadozi wangu ni wananchi. Na the last boss yenye mimi nilikuwa nayo kwa siasa ni Raila Amolo Odinga. Mimi kama ni kukuwa na kiongozi, mimi pia lazima raundi hii niwe kiongozi. Si mimi nimechaguliwa town in one of the largest constituencies in Kenya. Sasa wale wadozi wenye wako mbele hakuna chenye wanaweza nionyesha kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua. Hata tukirudi hapa by election wataniweza? Wataniweza? Nyinyi ndio wadozi wangu. Wacha niwe loyal kwenyu. Mimi the last boss I had was Raila Amolo Odinga. There is nobody else mwenye atakuwa kiongozi wangu pale juu. Ni Mwenyezi Mungu, alafu nyinyi. Alafu mimi ni wangapi? Mtu yeyote anafikiria anaweza kuwa mdozi wangu hapo mbele, mimi nakupatia tu heshima kama mtu ambaye una umri wa kunizidi, lakini mimi pia nitakuwa mzee siku moja. Lakini watu waheshimiane. Si ni ukweli? Na tulisema baada ya baba ni ba. Si nilikuwa nasema hata kama baba bado ako hai, mbona sasa hii ndio wanakasirika? Na tulisema ni babu kwa saa, na tena tulisema bila babu ta. Jamani, si ilieleweka vizuri sana. Lakini raundi hii wananchi wa Embakasi, tusipokuwa strong tutazidi kupangwa. Kila kitu wananchi wenyewe wamesema, wa Coast Region wanasema babu ndiye anafaa awe kiongozi wa ODM. Wa Nyanza Region nzima wanasema babu ndiye anafaa awe kiongozi. Wa Nairobi nzima wanasema, hata wa Central wanasema, wa Turkana Rift Valley huko wanasema, wa Eastern wanasema, wa Northeastern wanasema. Sasa jamani, hao ndio wanafaa tufuate ama sisi ndio tuwafuate? Kama ni umri mbona saa zile time ya kazi si babu ndiye alikuwa ranked the best member of parliament in Kenya? Hao wenye walikuwa last, mbona kijana mdogo amewashinda kwa development na kwa kufanya kazi? Na ikikuja mambo ya positions ndio wanaleta umri, mambo ya kazi hawaleti umri. Si ni kweli? Kwa hivyo raundi hii wana Embakasi, mniruhusu mimi nikiwapatia direction tuchukue hiyo direction. Si ni kweli? Baba Raila Amolo Odinga alinifundisha kitu moja. Aliniambia bosses wako wawe ni wananchi wa Kenya. Mtu yote mwenye ako huko juu, hiyo ni ya yeye, amechaguliwa, mimi pia nimechaguliwa.
Grupu ya kina Joho, uache kutuma hao mwabunge 33 eti munaenda Malindi munajificha, munasema eti Joho ataunda chama yake kama hatapewa nafasi hapo kwa serikali. Si yeye alikuwa ODM? Si yeye alisema Ruto ni mwizi? Si alisema Ruto ni chizi? Ati hawezi shika wheelbarrow? Safari anashika wheelbarrow, anatokwa na jasho, anaambiwa sukuma. Si amekuwa gavana hapa miaka 10, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa mbunge wa Kisauni, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa yeye naibu, amekuwa waziri msaidizi, Amefanyia nini wananchi? Na hata sasa hivi ni waziri, lakini hakuna kitu wanafaa. Unatuma wabunge waseme ati wewe ni kingpin. Hawa wabunge waambiwe mimi ndio kingpin wa maskini hapa Mombasa. Si namna hiyo? Hamuwezi kuwa kila mara mkikaa mnapanga tumbo zenyu, hamujengi chochote. Rais akija hapa Mombasa, hamumwambii mnahitaji hospitali, hamumwambii mnahitaji viwanda, hamumwambii mnahitaji maji, stima. Leo Mombasa haina maji, hamwambii rais chochote. Akija hapa rais, mnasema oh, rais wajua sisi ukisimama nyuma ya Joho tuko na wewe. Kwendeni huko. Badali muombe hospitali, mnaomba ati kusimama nyuma ya mtu. Inaniuma jamaa, inaniuma. Inaniuma. Na sisi tunajua mpango wao. Muunde chama mkitaka, mtaputa wananchi hapa, mtawapata wananchi hapa. Wananchi hawakuli chama. Wananchi watakuuliza maswali. Mohamed Ali umefanya nini? Nimefanya ABCD. Wewe umefanya nini? Utatuambia umefanya nini. Lile kubwa tunakumbuka mpaka wa leo umefanya ni kuleta Alikiba. Angalieni vile watu wa bara wanachagua viongozi. Chagueni hivyo viongozi. Watu wanajielewa, watu wanapigania maslahi ya wananchi wenyu. Hii kiti ya ugavana isiwatie moto sana, isiwatie tamaa. Msiende kuungana na pesa zenyu haramu, mutake kupangia wananchi wa Mombasa. Muje na pesa zenyu. Na mimi nimeambia wananchi wa Mombasa, wakiwaletea pesa kule, wakileta unga kule, wakileta dera vae, wakileta kitu yoyote mnachukua kwa mpigo. Lakini mkifika kwa kura, kwa debe, mnapigia handsome. Very good, very good.
Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu Raila ambaye amelala, ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM, akasema, akasahau, akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yaani wanaona Wakenya kweli, na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi? Hiyo ruti ya kwenda Singapore na Canaan ni Ruto gani? Hii ni Kenya ambayo ni nchi among the community of nations which is independent and which has decided that we are going to remain a constitutional democracy.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.